Mpenzi mtazamaji wa METV, Masifa Entertainment TV, leo nakuja na ujumbe wa maendeleo, na kwenye ujumbe wa maendeleo tayari tupo na mgeni rasmi ambaye atakuja kutueleza mengi kuhusiana na maendeleo ya mji wa Uvira, pia vile vile na mbinu za kuyafikia maendeleo mjini Uvira. Asante. Hujambo?
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi ni Jean-Claude Ruhegeza Josue.
Kama ambavyo umesikia tayari jina la mwalikwa wetu, na tunaweza kuanza kwa hili hapa ambalo siku hizi linatatiza sana. Tulitaka kuzungumzia kidogo kwenye hili swala la usalama mdogo ambao upo sasa hivi mjini Uvira. Sijui kwa upande wako hali hii wewe unaichukuliaje?
Kweli hakika kweli kunakuwa usalama mdogo Uvira, sababu kunakuwa watu maafa ya kila namna. Unaamka asubuhi mtu amefariki, amepigwa visu, amepigwa risasi, yani hapo hatuelewi kabisa. Usalama ni mdogo kabisa na kuna kinaleta mashaka pia na woga.
Kiupande wako hali ya siku hizi ni ukitembea haswa usiku kidogo kunakuwa na matatizo ambayo unakutana nayo. Kiupande wako labda kama kuna kazi ambazo kidogo zilikuwa zinakufanya mpaka unafika usiku na bado hupo kwenye mishemishe ambayo unaifanya siku hizi, je, kazi hizo unaendelea nazo au umepunguza muda ambao ulikuwa unatembea?
Kweli tumepunguza kabisa, sababu tunakuwa na woga. Ukirudi usiku wanakushika, wanakunyang'anya vitu ambavyo unakuwa navyo. Sasa inafanya kazi nyingi za jioni za usiku zinakuwa zinaharibika kabisa, na hapo tunabadilisha mida. Kama tulikuwa tunamaliza saa 2 ya usiku inakuwa saa 12 ya jioni, ni lazima tufunge kazi twende manyumbani.
Watu wengi hapa wanadai kuwa vijana wengi wapo mitaani na hawana ajira, na ndo sababu haswa ya vitendo kama hivi kuzidi kutokea mjini Uvira. Kwa upande wako swala hili wewe unakubaliana nalo?
Ngambo moja tunaweza tukasema kwamba ndio, kwa sababu kuna wale vijana ambao hawana makazi na kukosa makazi wanafanya hivyo kwa kujishughulisha. Sababu gani? Anashinda nyumbani, anakaa hivyo, ana kazi, anakuwa na haja fulani fulani, anakosa pesa. Sasa kwa ile anaweza akafanya hivyo kwa sababu gani? Ili apate kufanya kuridhisha haja zake. Na wakati anafanya hivyo, mawazo mabaya yanamfikia na anaamua kufanya mambo vitendo kama vile ya kuyumbisha usalama.
Kuna vijana ambao wapo mitaani wamesoma na hawana kazi zote ambazo wanajishughulisha nazo. Labda kwa upande wa serikali ni kipi ambacho kidogo wanaweza wakafanya ili kuepukana na hali hii katika mji wa Uvira?
Jambo la kwanza kunakuwa makazi ya watu wote, na kweli tunaweza tukasema serikali inaweza kusaidia ili kwamba hii haya mambo ya kuwe kama yanapunguka au yakwishe kabisa, lakini kuna nafasi nyingine vijana nao wangelipaswa kujifanyia kwanza makazi zao, wajitengenezee kazi, waingizie pesa. Sababu gani? Mtu akiwa na kazi anajifanyia kwa mikono yake, serikali inaweza kayumbisha, inachelewa sana, lakini kama mtu yuko na kazi yake anafanya kwa mikono yake, hizo njia hazitafikia hapo. Na serikali sasa inapaswa ikamate majukumu ya kuwasaidia vijana ambao wanamaliza kusoma. Tunakuwa na vijana hapa wamesoma, lakini makazi hamna. Sasa kungelikuwa kazi, mtu anamaliza masomo, anasoma, afu anatoka kwenye shule, anaingia kwenye kazi, anafanya kazi kwa sababu kwa kutokana na yale masomo ambayo ameyasoma, na ile pia ingekuwa inasaidia sana.
Kuna watu ambao wanaongea kuwa kuhusiana na tatizo la ukosaji wa vijana wa ajira na kutokujiajiri wao ni kutokana na kuwa wanamaliza shule lakini hawapati mikopo kutoka kwenye benki labda za serikali ili waanze kujiajiri wenyewe. Je, hili pia ni mbinu sahihi ambayo inaweza kutumika na kufanya vijana wengi waokoke kutokana na haya mambo, labda serikali ikianza kutoa mikopo kwa vijana ili kujiajiri wao wenyewe?
Ndiyo, pia hilo nalo ni jambo muhimu sana, sababu mtu akipewa mkopo anaanza kazi, anaanza kutumika kazi yake na anaanza kuilipa, ili itakuwa inamsaidia. Lakini kwa serikali yetu kweli hilo ni jambo kweli kabisa, hakuna. Ukikimbia wakupe mkopo, kuna mambo mengi sana na hawapo kusema kwamba kuna nafasi ambapo unaweza kufika wakupatie mkopo, na ukifika shurti ni nyingi za ajabu ajabu, inafika kipindi inashindikana kabisa.
Labda hapo ambapo tupo ni kwa ajili tu ya vijana, na tukizungumzia swala zima pia la sanaa kwenye mambo haya haya, kuna mziki ambao sasa hivi hauna sapoti sana mjini Uvira, ni mziki ambao ni wa gospel. Kiupande wako wewe kama ambaye mtu ambaye labda umeshagawahi kujishughulisha au unajishughulisha na mambo haya ya mziki wa gospel, ni kipi haswa ambacho kinasababisha kutokuwa na sapoti kwenye mziki huu?
Jambo la kwanza tunajikuta kwamba nyumbani gospel yani haina thamani, watu hawaioni. Unamkuta mtu yumo kanisani anafanya huduma kanisani, pia ni Mkristo, lakini anaposikia nyimbo ambazo tunaita za wasanii wa profane, yani hawa ambao wanafanya nyimbo za kidunia tu za kawaida, wanazisapoti, lakini nyimbo za Mungu za Injili hawazijali. Hatujui kama kuna na sehemu nyingine ambazo wale waimbaji hawajafikia au kuna matunda fulani ambao hawajayafanya ambayo iwasaidie kwamba wapate kubali. Lakini kwa hiyo kweli kama mimi hapa ni mwimbaji wa gospel, hapo sasa tunakuwa na nyimbo mbili, tulikuwa na albamu nzima ambayo tulikuwa tunataka tungelipata watu wa kutusaidia ili kwamba tuendelee mbele, lakini kwa sababu ya ile tulifanya tu nyimbo mbili na tukaishia hapa, hatujajua mengine ambayo yataendelea. Yani tunajikuta tumekimbilia watu ambao wangetusaidia, ikawa haikuwezekana kabisa. Yani tunajikuta pia kweli gospel inakuwa kama haina thamani, haina watu wa kuunga mkono, na ndio kwa maana unajikuta kweli huduma ya gospel Uvira inakuwa iko chini sana, iko chini. Watu wengine wanakuwa na zile karama na huduma kufanya hivyo, lakini wanajikuta kwamba wanakosa watu wa kuwasaidia.
Nigusie hapo hapo kwa kuwa tukiangalia tukichunguza sana kuhusiana na mziki huu wa gospel, mnafanya maandalizi makubwa na mnafanya gharama kubwa, lakini ikifika kwenye kipindi cha kuzindua labda albamu zenu ambazo mmeziandaa, mnafanya inakuwa ni kwa bure, watu wanaingia ukumbini bure. Je, kweli mbinu hizi hamuoni kuwa ni mbinu ambazo zinakuwa zinawaathiri nyinyi kuto kupata faida yoyote kwenye mziki ambao mnaofanya, japokuwa ni mziki ambao mnaufanya kwa ajili ya kumsifu Mungu, lakini pia inabidi kuwepo na kipato ambacho kitawafanya tena kesho muendelee na kumtukuza Mwenyezi Mungu?
Ndiyo jambo ndiyo kama vile tulisema, yani tunafanya hivyo bure kwa sababu gani? Tukifanya pesa, tukiandika tu kwamba watu watalipia, hata kama iwe pesa ndogo, watu hawatafika. Lakini tukisema kwamba ni bure, hapo watu wanafika, na humo ndani tunaweza pata mtu kwa bahati, mtu ambaye atatuchangia kwa kutusaidia ili hiyo kazi iendelee mbele. Lakini jambo lingine kubwa sana ambalo linatuua sana sisi wasanii wa Uvira Gospel, unaweza kutoa wimbo wako unakosa mtu, unakosa kuingiza, lakini hao watu wa maedition ambao wanauzisha nyimbo, filamu kwenye makioske, kwenye manani, hao ndo wanafaidika. Sababu gani? Unatia wimbo wako na akiupata tu anaanza kuuza moja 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 moja, 200 francs 200 francs, na yeye anaingiza, sisi tunakosa kabisa.
Ya, ndo hivyo kama ambavyo ulishuhudia tulivyokuwa tunaongea mawili matatu na Frere Josue ambaye alikuja kutueleza mambo mengi mazuri. Hii ni Masifa Entertainment TV na niseme tu tupo Uvira. Niseme asante na shukrani kwa kuwa unaendelea kutufuatilia sisi. Tukutane kwa mara nyingine. Bye bye.